Wakati ligi mbalimbali zikielekea ukingoni na taarifa mbalimbali pia za usajili huwa zinanyapiwa nyapiwa kujua nani ataondoka mwishoni mwa msimu na nani ataenda wapi na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa Young Africans wao wameanza mapema kabisa kama ulivyosikia kwamba Stephane Aziz Ki tayari ameshapigwa bei na ameelekea kunako timu ya Wydad Casablanca huko nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mbalimbali ambayo Stephane Aziz Ki atakuwa anaitumikia timu hiyo. So Young Africans wamevuna zaidi ya bilioni 1.8 kwa kuuzwa kwa Stephane Aziz Ki. Lakini dili lingine kubwa ambalo Young Africans huenda wakalikamilisha, inasemekana kwamba Clement Mzize tayari naye mipango inakaribia kukamilika na kutimkia kunako timu ya Zamalek ya pale nchini Misri, na inasemekana kwamba Young Africans watavuna zaidi ya bilioni 2.5 iwapo tu kama dili hili litakuwa ni kweli kwamba Mzize ataondoka katika klabu ya Young Africans. Sasa Mzize pengo lake tayari inaonekana kama akiondoka kwa Young Africans, nani anakuja kuliziba? Kwani Ikangalombo ameonekana bado hajafiti katika mfumo wa klabu ya Young Africans, na inasemekana kwamba tayari Young Africans wameingia sokoni kusaka mbadala wa Clement Mzize. Bwana, taarifa zinasema kwamba klabu ya Young Africans wametua kunako Azam Complex na wamembeba mazima GIBRIL SILLAH. Bwana, sio poa, winga Sillah, winga Pacome. Inasemekana kwamba Young Africans wameshamalizana na GIBRIL SILLAH na msimu ujao wa 2025 2026 GIBRIL SILLAH atakuwa anakiwasha katika klabu ya Young Africans. Lakini pia kuna tetesi nyingine nyingi sana kuhusu masuala mbalimbali ya usajili, so usikae mbali ili upate kujua nini kitaendelea na nini kinaendelea katika swala zima la michezo na burudani kutokea hapa hapa katika ile ile channel yako ya kijanja na ya kibabe zaidi. Kumbuka taarifa za usajili ziko nyingi sana, so kaa karibu na mimi upate update mbalimbali juu ya nani anakwenda wapi. Kama Young Africans wakimpata GIBRIL SILLAH, je, watakuwa miramba dume? Mwananchi, comment uniambie Young Africans kama wakimshusha GIBRIL SILLAH pale wanakuwa miramba dume au galasa?